Hapa sokoni wanajua kama Baba G, lakini pia nipo sokoni, mtu anaweza akasema tu labda ni mfanyabiashara, lakini pia nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na shahada hapa nilipo. Kwa watu tunawakaribisha sokoni waje tu hapa.
Una shahada ya nini mwanangu?
Mimi na shahada ya usimamizi wa sheria kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam School of Law pale.
Bwana, umesoma LLB?
Hapana, sio LLB, ile ni BALE, Bachelor of Law Enforcement. Yeah.
Lakini fresh nini umeamua upambane huko?
Yeah, sasa hivi tunapambana nini, Mungu anajalia tunapata chote kitu fresh na hatuwazi ajira wala nini. Tunapiga kazi tu.
Washauri basi vijana walioko chuo.
Vijana inabidi wajiajiri tu, waachane na mambo. Ujue sasa hivi dunia imebadilika. Huwezi kusema uko chuo huko sio unawaza nikitoka lazima niajiliwe na nini, wakati mtaani huku kuna mahela kibao. Yani ukiamua tu kuchili kutafuta masoko haya kuna mahela mengi yanazagaa sana. We imagine mfanyakazi wa kawaida analipwa 1,200,000. Hiyo ni hela ambayo unaingiza ndani ya wiki zako tatu, haujakanyaga hata mwezi mzee wangu, hiyo hela unayo mfukoni. Kwa watu waje, watu wapambane, waachane na mambo ya kuajiliwa na nini, tujiajiri, tupige kazi tu fresh.
Sio miaka 8. Kwenye hiyo miaka 8 hakuwahi kufundishwa chochote kuhusu namna ya kupata pesa. Kuhusu namna ya kupata pesa.
Yaani namna ya kupata pesa bwana, hii pesa hii. Wewe si unataka kupata pesa?
Hakuwahi kufundishwa popote.
Ukifanya biashara hii, biashara ile, ukifanya hivi unaweza kupata hivi. Ah, ile sasa hajakutana nayo.
Kaja kujifunza baada ya kufeli Elimu dunia.
kwenye elimu dunia.
Vipi huyu kijana angefundishwa namna ya kupata pesa hiyo miaka 8, alafu ndo tumuingize sokoni pale akachakariki?
kuanzia kule Tungekuwa mbali sana. Tungekuwa mbali mno. Si unaelewa vizuri eh? Yaani namna ya kuiendesha hiyo biashara, hata kama hiyo ya vitunguu tu ambayo yeye inampa pesa kubwa, angeweza kufundishwa huko. Bwana, huu mnyororo wake wa thamani uko hivi, unachukua hapa unaweka hapa, wateja wake wako hivi na sasa hivi tuko mbali.
Kwa sababu ukisoma comments za watu wengi kwenye huu mjadala wake alioleta, yeye watu wanampongeza sana. Ah, hongera sana, Umeweza kubadilisha fikra za elimu yako ya sheria, umeamua kujiajiri kuuza mafuta na vitunguu na nyanya.
Mpambanaji. Lakini ana vyeti vyake.
Safi sana na kila kitu. Ukijiuliza sasa huyu alisoma Angefundishwa hiki, yani mfumo wa elimu hautaki, haumfundishi mtu kutafuta pesa.
Alisoma ili iweje?
Mfumo wetu wa elimu haumfundishi mtu kwenda kufanikiwa kipesa.
Pengine wa sasa hivi, lakini ile mafanikio ya kifedha kwa elimu yetu sisi tuliopita mpaka tunafika hapa hatujakutana nayo.
Labda Sam ana mtazamo tofauti.
Au ndugu yangu wewe umefundishwa
Unajua bana, kuna shida moja kubwa sana. Sio ndogo, kubwa kwenye mfumo wa elimu. Tuna aina ya mfumo wa elimu ambayo kwa kweli haitoi nafasi hiyo ya maisha ya kiuchumi, ya kifedha, na inatoa nafasi, ina brandi mtu kuja kuwa wa hadhi, wa kazi fulani na hadhi fulani. Na kurudisha nyuma kidogo, kuna mwalimu mmoja pale Mtwara, mwalimu kaajiriwa, kama unakumbuka, na najua utakumbuka nikwambia, alikuwa akitoka darasani anaenda kuuza mishikaki.
Ndio, Ndio.
Unakumbuka hilo tukio? Unakumbuka jamii ilimchukuliaje? Ilikuwa anamshangaa sana. Mwalimu anauzaje Mishikaki.
Mishikaki.
Na hata wanafunzi wakiangalia wanasema, kama mwalimu anauza mishikaki, mimi nafanya nini?
Afu ananifundisha mimi.
Ananifundisha mimi.
Niende nikawe daktari.
Mimi nafanya nini darasani?
Au nikawe mwalimu. Ananifundisha nikawe mwanasheria.
Unaona bana?
Yeye mwenyewe tu anarudi kuuza, kutafuta hela.
Hiyo tafsiri yake ni kwamba hatujajengwa kuambiwa juu ya elimu ambayo inaweza ikatubadilisha, ikatupa nafasi ya kutumia mazingira yetu, ikatupa nafasi ya kufungua macho yetu na kutumia mazingira na kuweza kunufaika popote pale. Tuna elimu ya kukopi. Na of course jana nimefurahi sana, kuna makala moja nimeona Mwananchi ambayo inazungumza kauli za kisiasa zinavyoleta danadana kwenye elimu yetu.
Niliona.
Uliona ile kauli? Of course ni kauli za karibia marais wote ambao washapita. Na Rais hayati Mkapa ndo alishonge karibia mara tatu. Mara ya mwisho nakumbuka alisema, bwana, elimu yetu inahitaji mjadala wa kitaifa. Ushanifahamu bana. Sasa sisi bado hujafika katika kiwango ambacho yani kuambiwa ukweli, mtu akiwa darasani aambiwe ukweli kwamba kuna nje ya hii elimu leo unaweza ukahitimu chuo kikuu fulani Ukiingia mtaani ukakutana na mpiga debe ambaye serikali inasema hatuwataki wapiga debe, akakulisha siku hiyo kutwa nzima, wewe na degree yako.
Na degree yako.
Unaingia mtaani, mpiga debe anakuambia bwana, kaa hapo kwanza, piga chai afu tulia. Elimu dunia anayo mpiga debe, wewe una degree na unaweza wiki nzima anaweza kukulisha. Yaani mpiga debe anaweza kumlisha mtu aliyetoka degree leo ambaye ndo anaanza kujitafuta afanye mambo.
Kujitafuta.
Sasa mwamba kama huyu hapa angekuwa nchi kama Nigeria usingeshangaa. Tunasikia hizo story ya kwamba bwana, eneo kama Nigeria kwa mfano elimu zimekuwa nyingi sana. Eneo kama Cameroon, sio kitu cha ajabu sana kukuta mtu mwenye elimu kubwa anafanya kazi ambayo labda anafagia barabara, labda anafanya hiki.
Tuna ukisema, unajua pia wewe ni mhudhuriaji au unaziona, ukienda kwenye siku hizi kuna mfumuko mkubwa sana wa makongamano, sijui niite warsha ama niite training zinazoendeshwa na motivational speakers ambazo wanafundisha vijana namna ya kuweza kuconvert akili iwe pesa kwenye maisha ya kawaida tu, biashara, namna ya kuweza kufundisha labda kuchakata mambo ili upate pesa na nini.
Of course. Mambo yaende.
Ukienda kwenye yale makongamano, wengi ni wahitimu wa vyuo, watu ambao wamekaa chuo miaka 4, 5, 6, 3, na unaona kabisa wanapewa kitu kipi ambacho hawana kichwani.
Kabisa, kabisa.
Yaani hawana, yani ndo wanaanza kuelezwa upya kwamba sikiliza, hapa Tanzania mazao ya kuuza ni nafaka aina hii na hii na hii ndo yana hela. Hajawahi kujua popote, ndo anafundishwa.
Huenda nakwambia labda ameonja hiyo fursa. Na nakupa tena nyingine. Kuna jamaa mmoja na nilimsikia alinunua pikipiki ya magurudumu matatu huku akiwa anafanya kazi taasisi kubwa sana kwa usomi wake, ambapo ukitajiwa mshahara kwa mfano ukitajiwa milioni 1, ukimtajia msomi nitakulipa milioni 1.
Akilinganisha na muda na nini alichotumia chuo, anaona bado.
Kwa aliyetoka chuo unaambia milioni 1 kwa sasa hivi atajiona yani fresh, bila kusahau labda akipiga hesabu za nauli, akipiga hesabu za kula mchana, akija kupiga hesabu la fungu la 10 na nini, kiasi anachobaki nacho ni ridiculous.
Alitoka chuo sawa.
Yani apigi hizo hesabu kwa huo muda. Huyu jamaa alivyochukua pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji, baada ya kumpa kijana na akiwa likizo, kaambia yule kijana amepumzika, nitaendesha mwenyewe. Likizo kama wiki 2 hivi. Alivyoendesha akaona faida ni kubwa zaidi kuliko akikaa kule alikoajiriwa kwa elimu yake ya juu zaidi. Akaacha kazi, akajikita kwenye kuendesha nini?
Kuendesha bajaji.
Bajaji. Sasa unakuta labda huyu, kwa kujibu swali lako, huenda alinusa vitunguu huko sokoni akaona
Ambayo sasa mimi shida yangu ipo kwenye anatakiwa anusishwe akiwa chuo, ama mambo afundishwe akiwa chuo.
sasa hapo ndipo tunapotoa
Yaani chuo kinatakiwa kimtengenezee mtu mazingira yeye kufahamu kwamba huku mjini kuna fursa, asitoke akazitafute mwenyewe tena. Karibu ndugu yangu.
Sasa angalia pisikali kama kisa hii, kweli umpeleke sokoni huyu mwanamke mzuri hivi na nywele zake kwa hapa, kwanza watu wataanza kujiuliza amefata nini. Kuna dada mmoja anamtrendisha sana Kariakoo sasa hivi kama unamuona.
Ah, bwana. Wewe nawe ameshaita mfano mwingine.
Hiyo umeipinga. Hiyo uitaki.
Yani kisa akae, wewe sema tu kweli exactly. Yani tusiongee tu tunatania ni kisa akakae hivi alivyo. Sokoni anauza vitunguu. Mtazamo wa watu.
Asema sasa nikienda sokoni sitavaa kakoti hivi kasweti. Lakini Exodus unajua kwamba mimi nimeshafanya huko sokoni kwa kusema.
Najua ndio.
Nishafanya nikiwa chuo.
Mimi sijui. Mimi sijui. Lakini yani ile kihadhi, ile hukumu ya wanajamii. Sasa wakimtazama hivi. Yaani unajua kuna watu
Hapo kuna mambo mawili. Kuna kuikataa kwamba sitaifanya, yani sio hadhi yangu. Afu maisha yakakulazimisha. Afu kuna kuona kwamba natakiwa kufanya chochote. Afu baadaye ratiba zikaku. Kwa mfano, nikiwa chuo ndio niliuza mitumba sana.
jambo ambalo ni decision ya mwisho sana.
Lakini baadaye muda ukawa unanibana kuitumikia keria. Jambo ambalo sio kwamba limepotea kichwani. Mambo yakienda tu shwashwa, utamkuta Ilala Boma.
Piga mitumba yako pale.
Naendelea na mitumba kwa sababu na uhakika kwamba nishawahi kufanya hii. Sio tunachokosa hiyo ni kujaribu kwamba plan B hivi inaweza ikafunction. Vijana wengi tunasahau kuijaribu plan B, yani kuipiga start. Hivi leo nikiambiwa ni kipaji changu cha pili baada ya hii shule kusoma accountant, naweza kupika vitumbua, pika hata miezi miwili.
Ukiona faida unapata na muda unakutosha, then you can go. Ila kama career unaipenda na kazi yako unaona inakubana, hapo kupanga ndo kuchagua. Wengi tu, mimi na rafiki yangu mwingine.
Vipi kwa mfano kama huyu yeye ametoka chuo amegundua kwamba hapati ajira kwa kile alichosomea, ndo akaanza kutafuta option, ndo kapata hii ya sokoni,
Hiyo ndo tatizo. Yaani tatizo ni kutaka kuanza kutengeneza silaha wakati uko vitani.
Tatizo kwa vipi?
Silaha inatengenezwa wakati wa amani ili uitumie vitani.
ambao maanake wakati akiwa chuo
Sasa
Sasa wakati wa amani ndio wakati ule chuo ambao maisha yakikubana unaweza ukaomba hela kwa wazazi, unaweza.
ametengeneza silaha ambayo sio
Sasa pale ndio unatakiwa chuo kimtengenezee.
mtengenezea mazingira
Tushazungumza hapa kwenye Motisha, tukazungumza pia na Scholastica, akatoa vision yake. Alikuwa anasoma mambo ya biashara, lakini chuo cha biashara hakiruhusu wanafunzi kufanya biashara, you know?
Wafanye biashara, yaani hawafanyi biashara wakati wanasoma pia biashara. Kwa akitoka nje aenda kuanza upya biashara ambayo hakuwahi ku practice.
Then you understand. Akishinda kupata ajira yake ya business administration ya accountant, ndio anataka kuanza kujaribu kutengeneza vitumbua. Sasa hapo ni kuhangaika kutengeneza silaha wakati uko vitani.
Kwa hiyo tuondoke na kauli kwamba shuleni hatufundishwi namna ya kupambana moja kwa moja na maisha.
Hatufundishwi.
Havihusiani kabisa.
Ilikuwa ni zamani sana masomo ya
Hatufundishwi namna ya moja kwa moja ya kwenda kutafuta pesa.
Mimi sikufundishwa chuo namna ya kuja kutafuta pesa.
hapana.
Kwanza unaweza kumaliza chuo hujawahi kujua kwamba ile anatafutwaje, yani hujawahi kuelekezwa.
Huwezi kujua.
Hiyo ndio ukweli.
Hujawahi kuelekezwa.
Unajua mi nahisi ma lecturer wanatuonea wivu.
Hujawahi kuelekezwa.
Hapana, sio mfumo wa elimu. Saa
Mfumo.
Ni mfumo.
moja kamili, saa moja kamili.
Saa 1 kamili imefika.
Yeye angekufundisha nini?